Mtazamaji wa Imba Nasi, tumsifu Yesu Kristo. Je, wafahamu rangi za kasula na maana yake katika kanisa? Basi mpenzi mtazamaji, kama hufahamu, karibu ni kujuze. Jina langu ni Regina Asei. Tufahamu kwanza maana ya kasula ni nini? Kasula ni vazi analovaa kuhani ambaye ni padre au askofu, hutofautiana kwa rangi kadri ya majira ya kanisa. Tuanze kuzitambua rangi za kasula na maana yake. Ya kwanza kabisa ni kasula yenye rangi ya kijani. Hii ina maana gani? Huonyesha matumaini, huvaliwa kipindi cha kawaida cha mwaka wa kanisa. Ya pili, mpenzi mtazamaji, ni kasula nyeupe ambayo huonyesha ushindi, pia huvaliwa katika sikukuu za kikanisa na sherehe za kanisa, mfano Noeli, Pasaka, pia huvaliwa kwenye msiba na kadhalika. Ya tatu, mpenzi mtazamaji, ni kasula ya rangi ya zambarau au urujuani. Hii huvaliwa wakati wa msiba, kipindi cha Kwaresma na Majilio. Huonyesha huzuni na toba. Ya nne na ya mwisho ni kasula yenye rangi nyekundu ambayo huonyesha ishara ya moto na mateso na pia ni ishara ya upendo. Huvaliwa katika siku za Ijumaa Kuu, Pentekoste, Dominika ya Matawi na pia sikukuu ya mashahidi au wafia dini. Huonyesha damu iliyomwagika kwa ajili ya Yesu Kristo na pia katika sikukuu za mitume. Mpenzi mtazamaji, usiwe mbali na Imba Nasi ili tuendelee kukujuza mambo mengi ambayo yatatusaidia kuimarisha imani zetu na kutambua mambo kadha wa kadha ambayo yanatusaidia kujua katika Ukristo wetu. Unapomwona kiongozi wa kanisa ambaye ni padre au askofu amekuvalia mavazi haya, basi ya kupaswa kutambua hayo ni majira gani na ni wakati gani. Na ndiyo maana nikakuelekeza rangi nne za kasula ambazo huvaliwa kwa vipindi tofauti tofauti. Kwa kipindi cha kawaida nimekueleza kwamba huvaliwa kasula yenye rangi ya kijani, na hata kipindi cha sikukuu za kanisa au sherehe huvaliwa kasula yenye rangi nyeupe ambayo huonyesha ushindi. Hata hivyo, mpenzi mtazamaji, kipindi cha Majilio na hata kipindi pia cha misiba huvaliwa kasula ya zambarau au urujuani. Na mwisho kabisa nilikuelekeza kwamba kuna kasula ambayo huvaliwa kipindi cha mateso ambayo huashiria ishara ya mateso na ya moto, ambayo rangi hiyo ni rangi nyekundu ambayo pia huonyesha upendo. Endelea kuitazama Imba Nasi mpenzi mtazamaji, tuendelee kukujuza mengi ambayo yatatusaidia kukuza imani zetu na kutuwezesha kujua mambo kadha wa kadha katika Ukristo wetu. Jina langu ni Regina Asei, nikutakie wakati mwema.
Karibu Tanganyika Productions. Tunajihusisha na video production, audio production, graphic designing, CD and DVD duplications. Katika video production tunajihusisha na gospel music, wedding, documentaries, TV commercials, films and movies. Pia katika graphic designing tunajihusisha na banners, posters, flyers, logos and ID cards. Katika audio production tunajihusisha na music, radio jingles na mobile studio. Pia tunazalisha CD na DVD zenye ubora wa hali ya juu. Tanganyika Production, forward ever.
Tunashukuru sana kwa kutazama vipindi vyetu. Tunakuomba usubscribe ili upate mengi zaidi. Asante kwa kuitazama Imba Nasi.